Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari ule wa 11. Wakorintho wa pili sura ile ya 3 ule mstari wa 11. Kanda la basata la da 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 da. Ayamandaraka la basata la da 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 ya. Oh, all I need is you. Shana makai. Naomba tusome kwa pamoja Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 11 anasemaje? Kwa maana, Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 11. Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 11. Ni sura ya 2 mstari wa 11. Anasema shetani asije akapata kutushinda. Hebu sema hilo neno, shetani asije akapata kutushinda. Hilo neno asije akapata ni future tense. Ni kitu kinaongelea wakati ujao. Kwa hiyo hapa kuna siri kwanza. Kuna watu ambao shetani anaweza akawashinda na kuna watu ambao shetani hata akifanyeje aweze akafanyeje akawashinda. Yaani hata ingekuja kuzimu yote, wangekuja mashetani wote, wangekuja wachawi wote, waganga wote, hawawezi wakashinda. Walijikusanya manabii 450 wanashindana na mtu mmoja Elia. Manabii wote wa uongo. Na wote Mungu wao sio kwamba hakuwa na nguvu, alikuwa na nguvu. Mungu wa Baali anajulikana, alikuwa na nguvu. Wanashindana na mtu mmoja, walishinda hawakushinda? Hawakushinda, wala Mungu wao pia hakushinda. Anasema shetani asije akapata kutushinda. Kwa maana, sasa angalia, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Sasa hii sentence ilitakiwa iwe hivi. Itakiwa hivi, naiweka sasa mimi vizuri ili wewe uweze kunielewa. Maana yake ni kwamba sisi hatukosi kuzijua fikra za shetani, na kwa sababu hiyo shetani hawezi kutushinda. Hawezi kutushinda. Tafsiri yake ni kwamba ushindi wowote wa shetani unaenda sambamba na wewe kutokuzijua fikra zake. Kila ushindi ambao shetani atafanikiwa kushinda kwenye eneo lolote, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye afya, kwenye uchumi, kwenye kazi, kwenye huduma, eneo lolote ambalo shetani atakushinda, ile eneo kinachompa ushindi ni wewe kukosa kujua fikra anazotumia kufanya kazi. Kwa Kiingereza King James, toka King James uone neno fikra, neno fikra kwa Kiingereza kidogo ameliweka vizuri kidogo. Anasema lest Satan should get an advantage of us. Maana kuna kitu kinampa shetani advantage. Advantage ni kama tunaingia kupigana mimi na wewe, lakini mimi tayari na point za bonus. Tayari mimi na point za bonus. Tayari mimi na kitu fulani au na asilimia fulani. Mfano unaona ile mpira wanaweza kacheza labda tuseme finali, wakacheza kule kwao, alafu wanaenda kucheza na kule kwa wengine. Sasa unakuta kule kwenu alikuja wakakufunga 10 bila. Alafu ndo wanakuja kwenye kupambana na wewe sasa. Mpaka wanaingia uwanjani wao tayari wanaongoza kabla hata mpira hujaanza. Kwa hiyo kuna mtu ambaye shetani unapotaka kuanza kupigana naye tayari anakuwa na point za bonus. Na kuna mtu ambaye unapoanza kupigana na shetani tayari unakuwa wewe ndo unazo point za nini? Za bonus. Kuwa na point kunaendana na kujua fikra za shetani. Kutokuwa na point ambazo shetani atakuwa nazo sasa kunaendana na ujinga wako wa kutokujua njia zake. Anasema sasa hivi, lest Satan should get an advantage of us, for we are not ignorant of his devices. Silaha zake, mbinu zake, njia zake, mifumo yake, namna yake ya utendaji. Sasa nitakupa namna chache za utendaji ambazo shetani anazitumia. Lakini mfumo mkubwa wa kwanza shetani anautumia ni ujinga, ujinga, ignorance. Na sio ujinga wa kutokuwa na elimu ya chuo cha UDSM. Sio ujinga wa kutokuwa na elimu eti kwamba umesoma pale NIT. Sio ujinga wa hivyo, sio ujinga wa elimu ya duniani. Walio na elimu ya duniani bado shetani anaweza kuwaendesha vile vile kama ambavyo anaendesha watu ambao hawana elimu ya Mungu. Kuna elimu kubwa kuliko zote inaitwa elimu ya Mungu. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari ule wa 5. Wakorintho wa pili sura ile ya 10 ule mstari wa 5. Anasema Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 5. Anasema tukiangusha kila ngome katika nini? Mawazo inayojiinua kinyume na elimu ya nani? Ya Kristo. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 5.
Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 5 anasema tukiangusha mawazo na kila kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya nani? Maana yake kuna kitu kinaitwa elimu ya Mungu. Kwa hiyo kutokuwa na elimu ya Mungu ya kutosha kunafanya shetani akushinde na aendelee kukushinda na aendelee kukushinda. Ujinga wako ndo una guarantee ushindi wa shetani kwenye maisha yako. It is your ignorance. Kwa hiyo ukiona mtu shetani amemshinda, cha kwanza ujue ya kwamba huyo mtu ni mjinga. Kuna namna shetani alikuwa anajaribu kumchezea akujua au akujua njia ambayo shetani ataitumia kumshinda. Majeshi, majeshi. Alafu anasemaje? Na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii nani? Kristo. Kwa hiyo ushindani wetu mkubwa wa kwanza na shetani ni ushindani wa kwenye akili. Mtu mmoja akasema, akaandika kitabu kimoja kinaitwa The Battlefield of the Mind. Vita kwenye akili yako, kwenye mawazo yako, kwenye ufahamu wako. Shetani atakayekushinda hapa hapa anakushinda maeneo mengine yote ya maisha. Maana yake uwanja wetu wa vita na shetani sio hapa Kinzudi. Kila mtu ana uwanja wake binafsi wa vita na shetani. Na huo uwanja ni kwenye akili yako kwanza, ndio maana anasema mnapookoka lazima mfanywe upya kwa kugeuzwa nia. Kwa nini? Kwa sababu uwanja wetu wa kwanza na shetani ni hapo kwenye akili, hapo kwenye nia, hapo kwenye unajua nini na haujui nini. Niegelo andiko nadhani wa Korinto kama sio Waibrania au Warumi 12, ni Warumi 12 nadhani mstari wa kwanza na wa pili. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili anasema tusifuatishe namna ya dunia bali tugeuzwe. Angalia hapa, anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya. Upya wapi? Nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema. Maana yake nia yako kugeuza, cha kwanza sio kumjua shetani kwanza. Nini unapaswa kujua cha kwanza? Ni ujue mapenzi ya Mungu yaliyo mema. Uyajue mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni yapi kuhusiana na afya yako? Ukiyajua shetani haruhusiwi kuonea kwenye eneo la afya. Ujue mapenzi ya Mungu ni yapi kuhusiana na uchumi wa muamini. Ukijua shetani haruhusiwi kuonea kwenye eneo. Ujue mapenzi ya Mungu ni yapi kuhusiana na kila silaha ambayo kuzimu inatengeneza. Ukijua umeshinda. Ushindi wako unatengenezwa na ufahamu ulionao. Tuna waombaji wengi lakini anateseka. Unakuta mtu anaomba lakini anateseka na madeni, anaomba lakini anateseka, anateseka na changamoto lukuki zinamsumbua. Shida sio maombi. Utagundua maombi ni kama mkono unaopaswa kuitumia silaha ya maarifa, silaha ya neno. Anasema neno la Mungu ni upanga wa roho. Anayeomba bila neno ni mtu ambaye anapigana bila silaha. Na shetani anahitaji upanga ulio mkubwa, ulio mkali, ulio na nini tena? Na nguvu. Anasema nia yako inapogeuzwa inapaswa, maana yake ni hivi, sikiliza. Anasema hivi, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa tunageuzwa kwa njia gani? Soma hapo, tunageuzwa kwa njia gani? Kwa kuomba, kwa kufunga, tunageuzwa kwa kukesha, kwa kutoa sadaka nyingi. Tunageuzwa kwa njia gani? Maana yake mtu yote ambaye amegeuzwa, kugeuzwa hapo maana yake ni kuwa transformed, mtu ambaye amebadilishwa. Hilo neno mgeuzwe ni kama kile kitu kinaitwa metamorphosis. Unaona kitu kinatoka kuwa yai, baadaye yai linatokeza, unashangaa ni kajidudu fulani hivi, baadaye kinageuzwa, baadaye amekuwa mpanzi, baadaye amepaa. Mkristo anayegeuzwa rohoni, anayezidi kubadilika na kuzidi kumfanania Mungu. In fact, unapozidi kumjua Mungu unazidi kumfanania Mungu. Unapozidi kuwa na ufahamu kuhusiana na Mungu unazidi kumfanania Mungu. Maana yake anayegeuzwa na kugeuzwa na kufanana na neno la Mungu ni yule ambaye anasoma neno sana. Unageuzwaje kutoka kwenye kushindwa kwenda kwenye kushinda? Kwa kufanywa upya nia. Unageuzaje mtu kutoka kwenye umaskini kwenda kwenye utajiri? Ni kwa kumfanya upya nia yake. Unamgeuzaje mtu kutoka kwenye ugonjwa kwenda kwenye afya? Ni kwa kumgeuza nia yake. Uzima upo kwenye maarifa. Yohana 17 mstari wa 3 anasema, na huu ndio uzima wa milele. Na huu ndio uzima wa milele, wakujue Mungu wa kweli. Maana yake uzima umejificha kwenye maarifa, taarifa.
Huwezi ukatenganisha maarifa na uzima. Satamana makarabababa. Huwezi ukatenganisha maarifa na nini? Na uzima. Kwa hiyo cha kwanza, maarifa yanakugeuza kuwa mtu mwingine. Mtu ambaye shetani hawezi kumuonea, mapepo hawezi kumuonea, nguvu za giza haziwezi kumuonea. Kwa nini maarifa? Ngoja nikufafanulie mambo ambayo maarifa, hasa hiyo elimu ya Mungu, hiyo kumjua Mungu kutafanya kwenye maisha yako. Cha kwanza, kunakupa nini? Uzima. Anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Kristo uliyemtuma. Maana yake maarifa makubwa ambayo unaweza ukawa nayo na yakakuokoa na nguvu za giza, yakakuokoa mbali na mapepo, yakakuweka mbali na magonjwa, yakakuweka mbali na umaskini, mbali na kuonewa na nguvu za giza, ni maarifa ya kumjua Mungu, na sio kumjua Mungu peke yake, na Kristo aliyemtuma. Umjue Yesu sana. Sio tu kumjua Mungu, umjue na Yesu sana. Kwa nini umjue Yesu sana? Yesu ni Mungu ndani ya mwili. Maana yake ni kwamba ukimjua Yesu sana, utajua na wewe namna ambavyo unaweza ukamdhihirisha Mungu ukiwa hapa duniani, ukiwa katika mwili. Yesu, Biblia inatuambia Yesu alikuwa ni mwanadamu 100%. Mahali pengine anasema na mwanadamu mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mwanadamu mmoja ambaye ni nani? Ni Yesu Kristo. Kwa hiyo tafsiri yake ya kwamba Yesu alikuwa ni mwanadamu 100%. Lakini pia Yesu alikuwa ni Mungu 100%. Ukiamini haya mambo mawili ya kwamba Yesu alikuwa mwanadamu 100%, ukaamini pia Yesu alikuwa Mungu 100%, itakusaidia. Kama Yesu alikuwa mwanadamu 100% na alimdhihirisha Mungu kwa viwango vile, hiyo itakujengea imani ya kwamba wewe kweli kweli uko kwenye mwili, lakini pia una uwezo wa kumdhihirisha Mungu kama Yesu alivyomdhihirisha. Lakini cha pili pia ukiamini ya kwamba wewe ni Mungu ndani ya mwili 100%, sasa hiyo inakupa ushindi dhidi ya kila vita ya kiroho, kila nguvu za giza, kila mkono wa adui. Kwa hiyo maarifa ya kwanza makubwa unahitaji ni kumjua Mungu na kumjua Kristo aliyefanyeje? Aliyemtuma. Ukimjua Kristo utajua kuna kazi ya msalaba aliifanya. Anasema neno la msalaba kwa wanaopotea ni nini? Ni upuzi. Bali sisi tunaokolewa ni nini? Ni nguvu ya Mungu. Maana yake ukijua tu, hata ukajua kilichofanyika pale msalabani, ukakijua na ukakielewa vizuri na ukakiamini, kuna nguvu ya Mungu unaipokea. Maarifa ya msalaba yamebeba nguvu ya Mungu. Na hiyo nguvu ya Mungu haijasema ni nguvu ya Mungu ya kufanya kazi gani. Kwa hiyo ukijua vizuri pale utagundua kuna nguvu ya Mungu ya kuwa mzima, ya kupokea uponyaji kwenye kila ugonjwa unaokusumbua. Lakini ukijua vizuri kazi ya msalaba utajua kwamba kila anayewekwa juu ya msalaba ni mtu aliyelaaniwa. Maana yake Yesu alibeba laana zetu. Kwa hiyo unakuwa umepokea nguvu ya Mungu ya kutoka kwenye kila laana. Ukijua vizuri kazi ya msalaba utagundua kwamba Yesu kupitia kazi yake ya msalaba alipewa utukufu na heshima na utajiri na nguvu na uweza. Utagundua kwamba hupaswi kuwa maskini. Utagundua kwamba akiwa msalabani Biblia inasema ni kama alizigongomelea pale kila hati ya mashtaka. Tafsiri yake ni kwamba adui haruhusiwi kubeba hati yote ya mashtaka na kuitumia kuipeleka mbele za Mungu kwa ajili ya kushtaki. Akiwa pale, Biblia inasema alikuwa pale, he made a public show. Alikuwa anafanya maonyesho ya waziwazi akiwa anazigongomelea pale nguvu za giza. Nionyeshe Wakolosai sura ya 2 mstari wa 13 na 14. Nionyeshe Wakolosai sura ya 2 mstari wa 13 na 14. Kuna kitu ukijua kuhusu msalaba, shetani haruhusiwi kukuonea, haruhusiwi, haruhusiwi, haruhusiwi. Sema haruhusiwi. Sema haruhusiwi. Wakolosai 2. Wakolosai 2. Tusome hapa, anasemaje? Mstari wa 13. Anasemaje? Angalia, anasemaje? Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kwa kutokutahiriwa kwa miili yenu, anasema aliwafanya hai pamoja naye akiisha kutusamea makosa mangapi? Yote. Kwa cha kwanza unapaswa kujua ya kwamba msalaba umekuletea msamaha wa makosa yote. Hakuna kosa ambalo ni kubwa kuliko msalaba. Halipo. Halipo. Lakini cha pili unatakiwa ukiuangalia msalaba uone ni njia ya upatanisho. Anasema sisi ambao tulikuwa tumekufa kwa sababu ya makosa yetu, kwa sababu ya kutokutahiriwa kwetu, alitufanya kuwa hai pamoja naye, akiisha kutusamea makosa yetu yote. Maana yake hiyo kutusamea ni kwamba tulipatanishwa tena na Mungu. Msalaba ni njia ya upatanisho. Twende mstari unaofuata wa 14. Wa 14 anasema akiisha kuifuta ile hati iliyokuwa imeandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake. Maana shetani alikuwa na listi. Mungu, huyu kijana alipokuwa darasa la pili alikuwa mdokozi. Huyu alipokuwa darasa la tatu alikuwa mdokozi. Na mama yake aliwahi kulaani akasema aliyeiba hii hela Asiwe mtu wa maana kwenye maisha. Shetani aliandika na hiyo, akaandika na nyingine na nyingine. Kuna wakati uliwahi kuanguka kwenye zinaa na yenyewe pia akaandika. Inapofika wakati Mungu anataka kukuinua, shetani naye anakuja na faili lake. Anakuja na faili lake pale, analifungua. Na kwa sababu mbele za Mungu ni kama mahakama, shetani huwa ni mshtaki. Shetani anaitwa nini? Mshtaki. Kwa hiyo anaenda kukata rufaa kwenye mahakama ya mbinguni. Huyu unataka kumuinua, angalia hiki cheti anachotumia kuombea kazi, hiki cheti aliigia majibu form 4 yote ile. Angalia kuna karatasi alipewa na Julius. Julius akampa, angalia ikapita na kwa Mage na kwake ikamfikia, aliibia majibu yote ya mtihani. Mungu nataka kuinua mdhalimu, na wewe umesema apandacho mtu ndicho anachopaswa kuvuna. Sasa hati yote ya mashtaka ambayo shetani alikuandikia na hukumu zake, kwa sababu shetani haandiki tu mashtaka, anachukua mashtaka na huyo mtu alipaswa afanyiwe jambo gani kama akikosea. Kwa hiyo ameandika na hukumu zake pale, anasema imefanyeje? Imefutwa, sio imechanwa. Kuna ile watu wanasema imefanyeje? Ukichana unaweza ukasoma, hata karatasi ukichana unaweza ukaungaunga. Hii ni imefutwa, yani maana yake haipo, haipo, haipo. Hata shetani afanyeje, haipo. Alafu anasemaje? Iliyokuwa na uadui kwetu akaiondoa isiwepo tena. Sio tu aliifuta, akaiondoa isiwepo tena. Alafu akafanyeje? Akaigongomea msalabani. Tena mstari wa 15, tutasoma kwa Amplified pia version. Tanisaidia man of God. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka. Hiyo kuzivua ni kwamba alikuwa anamnyang'anya shetani nguvu. Wale wafalme wakuu wa giza, mapepo yote yalikuwa yananyang'anywa nguvu. Ndio maana Yesu akiwa pale msalabani, Biblia inasema giza lilitanda juu ya uso wa nchi kwa masaa kama matatu, kuanzia saa 6 mpaka saa 9 Yesu alipokata roho yake, giza totoro lilitanda. Wakati ule ni nguvu za giza zilikuwa zinashindana na Yesu. Yesu alikuwa anazivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo. Mkogo maana yake ni kitu cha aibu. Shetani na malaika zake na wafalme wake na malaika zake na mapepo yake walikuwa wanafanya kuwa kitu cha nini? Cha aibu. Mapepo ya kansa yalikuwa yanafanya kuwa kitu cha nini? Cha aibu. Mapepo ya ajali na mauti yalikuwa yanafanya kuwa kitu cha nini? Cha aibu. Mapepo ya magonjwa, mapepo ya aina yoyote yoyote yanayoshikilia laana za kifamilia yalikuwa yanafanya kuwa kitu cha nini? Cha aibu. Alafu anasema Yesu akiwa msalabani alikuwa anashangilia. Sio wengi wenye uwezo wa kuona Yesu akiwa anashangilia akiwa pale msalabani. Wengi walikuwa wanamuona akiwa analia. Wengi walikuwa wanaona Yesu alikuwa analia, lakini Yesu rohoni alikuwa anashangilia. Maana yake akiwa pale, wewe sisi tunaweza kuangalia ile Yesu anasulubiwa. Unajua hata wale wamejitahidi kutengeneza, ukiangalia ile kwa kweli kabisa utajisikia hata huku ndani kutubu na kumwomba Bwana akusaidie. Japo wale wamepunguza punguza makali. Yule jamaa kidogo hata amemvalisha nguo, Yesu alimtundika pale akiwa hivyo hivyo. Lakini eti anasema Yesu akiwa pale msalabani alikuwa anashangilia. Tafsiri yake ni kwamba sisi tunapoangalia msalaba, sisi kwetu tunatakiwa tupate ile shangwe Yesu alikuwa anaipata ya nguvu za giza kuharibiwa. Alafu Yesu akishangilia, maana yake upande wa pili unapaswa kufanyeje? Maana yake upande wa pili walikuwa wanafanyeje sasa? Walikuwa wanalia. Twende tusome kwa Amplified. Tuanze mstari wa 14. Mstari wa 14. Anasema when he had disarmed, yeah. Anasema having cancelled out the certificates of debt. Kulikuwa na vyeti kabisa. Yaani kuna watu walikuwa tunadaiwa mpaka shetani alitengenezea vyeti. Majeshi, majeshi. Kuna watu walikuwa wanadaiwa mpaka shetani ameona kabisa unastahili kupata certificate ya madeni. Kwa hiyo kuna watu walikuwa na diploma kwenye hizo certificates, kuna watu walikuwa na degree, na kuna watu walikuwa level ya juu kabisa ni maprofesa. Shetani anakujia na certificates, umegraduate. Anasema cancel out the certificate of debt consisting of legal demands. In fact, zile yale madai yalikuwa ni madai ya uhalali na uhalali wa kisheria, ndio hiyo legal demands ambayo yalihitaji sasa, ili kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, ilibidi zile hayo madai yalipwe kwa mauti ya mtu na mtu asiyekuwa na hatia. Anasemaje? Which were in force against us and which were hostile to us. Angalia hapo tena, anasemaje? Anasema and this certificate he has set aside and completely removed by nailing it to the, maana yake na hiyo certificate Yesu alikandamizia pale msalabani. Weka pale msalabani. Kwa hiyo kila anayemfuata Yesu certificate yake inachukuliwa ya dhambi, inagongelewa pale msalabani. Kila anayemfuata Yesu, certificate ya dhambi na makosa inachukuliwa, inagongelewa pale msalabani. Sio kila mtu, ni kila anayemfuata Yesu. Anayemfuata, kwa sababu njia moja wapo ya kumfuata Yesu, ujasiri wetu anasema ni kwa sababu Yesu ametutengenezea njia kwa damu yake. Anasema tuna ujasiri wa kupangia patakatifu kwa nini? Kwa damu yake. Na damu ilipatikana kwa njia gani? Ya msalaba. Maana yake unapomwendea Yesu unaanzia kupitia msalabani, Calvary. Na kutokea hapo certificate yako inachukuliwa, inagongelewa pale juu. Wewe unaruhusiwa kuingia free. Sidaiwi. Nimesamehewa dhambi, hatuna deni, ni kazi ya thamani yake Yesu. Oh. Tena mstari wa 15. Pamokozi. Anasema when he had disarmed the rulers. Hilo neno disarmed maana yake ni kama aliwavunja vunja, aliwatenga tenga, aliwaharibu haribu. Na hii kuharibiwa kwa hapa ni kuharibiwa kwa namna ambayo huwezi ukaunga tena. Hilo neno kuharibu hapo ni kuharibiwa kwa namna ambayo huwezi ukaunga tena. Yaani unajua kuna kitu kinaweza kuharibiwa alafu tukapata namna ya kuungaunga, tukawapelekea Wachina. Gari limepata ajali ukiliangalia, lakini wakipelekea Wachina unashangaa ile gari wanalikatakata, wanafanya fanya wanavyofanya, baadaye unarushiwa gari likiwa zima. Kuharibiwa hapa anapokuongelea hapa ni kwa namna ambayo hakuna profesa yeyote, hakuna mtaalamu yeyote, hakuna Mchina wala Mjapani anaweza kuungaunga tena hiyo kazi ya shetani. Anasema he disarmed the rulers and authorities, manake mamlaka za kiroho. Anasema those supernatural forces of evil operating against us. Yesu amezivunja vunja, ameharibu haribu. Tafsiri yake safari hii, kila anayeokoka hayuko chini ya rulers, watawala wa rohoni, au hayuko chini ya authorities, mamlaka za kiroho. Kama zilikuwa ni za ukoo, zinakuachia. Zilikuwa ni za kimaeneo, zinakuachia. Anasema he made a public example of them. Anasema exhibiting them as captives in his triumphal procession. Anasema having triumphed over them through the cross. Maana Yesu alizishinda hizo nguvu za giza kwa njia ya msalaba. Tuweke hata The Passion Translation labda mstari wa 15. The Passion Translation kama unayo. Nataka upate ufahamu, ukijua kilichofanyika msalabani, shetani haruhusiwi kukuonea. In fact, kwenye ulimwengu wa mwili aliyekuwa msalabani ni Yesu, ila kwenye ulimwengu wa roho kilichokuwa msalabani ni yale mapepo na certificate zao walikuwa wanagongelewa pale. Anasema then Jesus made a public spectacle. Maana yake hiyo watu wote walikuwa wanatakiwa waone, ila sasa watu walikuwa hawaoni. Watu walikuwa wakimwangalia Yesu amekaa mbali, wanalia, wanamuonea huruma. Bila kile kitu kufanyika, mimi na wewe leo shetani angeendelea kutukandamiza kama kawaida. Hiyo public spectacle, Yesu alikuwa anafanya maonyesho ya waziwazi. Anasema of all the powers and principalities of darkness. Anasema stripping away from them every weapon and all their spiritual authority and power to accuse us. Yesu alikuwa anachukua, anawanyang'anya ile mamlaka na zile nguvu alizokuwa nazo. Na ndio maana Yesu alipofufuka anasemaje? Mamlaka yote ya duniani na mbinguni nimepewa. Na kwa sababu nimepewa, ninawatuma sasa muende ulimwenguni wote mkahubiri nini? Injili. Kwa nini mkahubiri Injili? Injili ni uwezo wa Mungu. Uwezo huu wa Mungu, shetani ameshanyang'anywa nguvu, hawezi akashindana na sisi tena. Mamlaka hii safari tunayo na tuna uwezo wa kukanyaga juu ya kila nyoka, juu ya kila nge na nguvu zote za yule adui, na hakuna cha kutudhuru. Kwa nini hakuna cha kutudhuru? Ni kwa sababu walishanyang'anywa nguvu ya kutudhuru. Hatuwezi kudhurika. Hebu sema hatuwezi kudhurika. Anasema and all their spiritual authority and power to accuse us. Anasema and by the power of the cross. Sikiliza eh? Maana yake ni kwa nguvu ya msalaba. Anasema Jesus led them around as prisoners. Yesu aliwaongoza kama wafungwa, aliwakusanya akawachukua kama wafungwa, akawashusha kule kuzimu. Nguvu ya msalaba ni nguvu ya kumfanya shetani awe mfungwa. Ndicho anachokisema hapo. Anasema as prisoners in a procession of triumph. Anasema he was not their prisoner, they were his. Yesu hakuwa mtumwa wao au mfungwa wao wakati ule, wao ndo walikuwa watumwa na wafungwa wa Yesu. Ni kwa nguvu ya msalaba tunamgeuza shetani kuwa mtumwa wetu. Ni kwa nguvu ya msalaba tunamgeuza shetani kuwa mtumishi wetu. Shetani tunaweza kumwagiza kama ambavyo tunaweza kuagiza kingine chochote.
Majeshi, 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 majeshi. Sema katika jina la Yesu, kuanzia leo nimejua na kwa ufahamu huu hakuna nguvu ya giza inapaswa kunizuia. I am unstoppable. Sema sizuiliki kwa jina la Yesu.
Ni kwa maarifa haya, kiwango chako cha nguvu akipimwi na ukubwa wa misuli ulionayo, kinapimwa na ukubwa wa taarifa na maarifa kuhusu Mungu ulionayo. Kwa jambo la kwanza ni unaposema kumjua Yesu ni kujua Yesu alichokifanya pale wapi? Msalabani. Lakini pia unaposema kumjua Yesu ni kujua kwamba kila anayempokea Yesu amepewa uwezo wa kufanyika mwana wa nani? Wa Mungu. Tukisema wewe ni mwana wa Mungu, maana yake wewe sio mtumwa wa ibilisi tena. Wewe una mamlaka juu ya shetani. Una mamlaka juu ya nguvu zake zote za giza. Cha pili, ukijua pia nguvu ya msalaba ni kujua pia, nikisema kujua pia nguvu ya msalaba ni kujua mahali ambapo shetani amewekwa baada ya msalaba. Kabla ya msalaba shetani alikuwa juu yetu. Baada ya msalaba, Warumi 16 mstari wa 20 anasema na Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu. Maana yake baada ya msalaba tunachokijua ni kwamba shetani na vibaraka wake na watendakazi wake na maajenti wake wamesetwa. Kusetwa ni nguvu imetumika ya kuwaleta chini ya miguu yetu. Maana yake safari tunatembea juu yao. Kila unapokwenda shetani haruhusiwi kukupanda kichwani, anafanya kazi akiwa chini yako. Una uwezo wa kumkanyaga na ukamponda kichwa na haruhusiwi kukufanya lolote katika jina la Yesu. Tunatembea juu yake. Safari tunafanya kazi juu yake. Majeshi, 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 majeshi.
Angalia nafasi ya pili ambayo shetani amewekwa baada ya msalaba. In fact, kupitia msalaba wewe ulipandishwa juu sana. Location yako ndio ilibadilika. Ulipandishwa juu yake, ulipandishwa ukawekwa juu yake, juu sana. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 19 na wa 20 na wa 21. Anasema sisi ambao tulikufa pamoja na Kristo, anasema tumeokolewa kutoka dhambini, na kwa sababu hiyo anasema tumeokolewa kutoka dhambini, na kwa sababu hiyo tumepandishwa, tumewekwa juu sana. Niweke ule mstari wa 21 wa Efeso sura ya kwanza mstari wa 21. Man of God, saidia haraka haraka. Tusome hapo anasemaje? 1 2 3 twende. Tumewekwa wapi? Tumewekwa wapi? Hebu sema kwa sauti, tumewekwa wapi? Sema tena, tumewekwa wapi? Juu sana. Hebu sema juu sana kwa sauti. Sema juu sana kwa sauti. Na nataka nikukumbushe, shetani kule juu sana alishaondolewa na nafasi yake haipo. Hizi sio zile zama ambazo tutaenda mbele za Mungu eti na shetani aambatane na sisi. Rohoni tuko juu sana mahali ambapo shetani haruhusiwi kufika. Juu sana mahali ambapo hakuna nguvu yake ya giza inaweza kufanya kazi hapo. Ukisema umelogwa, nieleze umelogwa ukiwa wapi? Kule walioko kule juu, Biblia inasema wale walioko juu wanaoshuka kutoka juu huwa wako juu ya nini? Ya vyote. Sisi tuko juu ya vyote, tuko juu ya watu wote, tuko juu ya mifumo yote, tuko juu ya sheria zote kwenye ulimwengu wa roho. Juu sana. Hata magonjwa yanapokuja, unataka uniambie yamekuja yakakukuta wewe ukiwa wapi? Sisi tuko juu sana. Kwa hiyo cha kwanza ni kujua nini msalaba umefanya kwako. Nimekuonyesha cha kwanza, msalaba umekufutia makosa yote kwa hiyo uliyempokea Yesu. Cha pili, msalaba umekufutia mashtaka yote. Cha tatu, msalaba umekupatanisha na Mungu. Cha nne, msalaba umekupa nafasi ya kuketishwa juu sana katika ulimwengu wa roho pamoja na Mungu. Cha tano, msalaba umefanya nguvu zote za giza, nguvu zote za giza, shetani na vibaraka wake wawekwe chini ya nyayo zako. Safari hawezi kukudhuru, hawezi kukugusa, na hawaruhusiwi kwa jina la Yesu. Kama uko hapa, shetani alikuwa anajaribu kugusa afya yako, kugusa uchumi wako, kugusa ndoa yako, kugusa huduma, kugusa maisha yako, ninamwamrisha kwa neno hili, kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia haraka kila nguvu ya giza kwa jina la Yesu. Angalia tena. Maarifa ya pili unapaswa kuwa nayo ni kujua wewe ni nani. Kujua wewe ni nani. Na ukweli kuhusu wewe haupo kwa wazazi wako.
wa kimwili, haupo kwa wazazi wako wa kimwili. Ukweli kuhusu wewe upo kwa yule aliyekuumba. Aliyekuumba ndo anajua yote kuhusu wewe. Ukitaka leo kujua hii mic inafanyaje kazi, mtafute mtengenezaji. Ndio maana kila bidhaa inaandikwaga made in au inawekewa jina au brandi ya mtengenezaji. Kwa nini inawekewa brandi? Sio kwa sababu ya urembo, sio kwa sababu ya urembo, ni kwa sababu ukitaka kujua zaidi kuhusiana na hiyo bidhaa, mtafute huyo mtengenezaji wa hiyo bidhaa. Hata leo ukitaka kujua chochote kuhusiana na ABC, niulize mimi. Usiwaulize majirani, usiwaulize majirani, niulize mimi. Muulize baba yangu. Muulize mtu ambaye, muulize katibu mkuu wa ABC. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Maana yake ni kwamba nguvu yako ya pili ni utambulisho wako. Utambulisho wako ni nguvu yako. Shetani anatumia advantage ya wewe kutokujua wewe ni nani ili aendelee kukuonea. Wengi mnaishi kwenye utambulisho usiokuwa wa kwako. Ngoja nikupe kwa haraka haraka, wewe ni nani? Kwa haraka haraka, wewe ni nani? Wewe ni sura na mfano wa Mungu duniani. Kama wewe ni sura na mfano wa Mungu, maana tukitaka kukujua wewe sana, lazima tumjue Mungu sana. Kwa sababu si alikuumba kwa sura na mfano wake. Maana yake ili tukujue wewe sana, lazima umjue Mungu sana. Ndio maana huwezi ukatenganisha kujijua wewe ni nani kwa kutokutaka kumjua Mungu. Yaani wewe ili wewe uweze kujijua vizuri, lazima umjue Mungu sana. Kwa nini? Kwa sababu alikuumba kwa sura na mfano wake. Na hata kuzaliwa kwetu mara ya pili, Biblia inasema tumefanywa kuwa kama mfano wa sura ya Mungu. Yesu alikuja kama mfano wa sura ya Mungu, ambaye amekuja kutufanya sisi kuwa kama ile mfano na sura ya Mungu tena tuliokuwa kule mwanzoni. Maana yake ili wewe uweze kujijua vizuri, lazima umjue Mungu vizuri. Ukimjua Mungu vizuri, utajijua wewe ni nani, na ukijijua wewe ni nani, utaishi kwenye uhalisia wako na utajitambulisha hivyo na utajitaja hivyo kila unapokwenda. Wengi mlioko hapa watakuuliza wewe ni nani? Unajitambulisha kwa jina ambalo babu yako alikupa. Na babu yako alikupa kwa sababu ya msimu wa mvua uliokuwepo wakati huo. Akakuita Masika. Masika. Naam. Yaani unajielewa kama Masika kuliko kama ambavyo mbingu zinakujua. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Tena nianze mstari wa 4 mpaka wa 10. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 10. Aliyekuumba anakujua kuliko wote. Watu wanaweza kukujua ila wanakujua kwa sehemu. Anayejua yote kuhusiana na wewe ni Mungu aliyekuumba. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 anasema neno la Bwana likamjia Yeremia kusema. Lilikuwa linasemaje neno la Bwana? Kabla sijakuumba na alifanyeje? Kabla sijakuumba na alifanyeje? Maana yake yani wewe, yani Mungu sio anakujua tu kwa sababu amekuumba. Kabla hata hajakuumba alikuwa anakujua. Ona mambo ya hatari haya. Yaani kabla hata hajakuumba alikuwa anakujua. Lakini cha pili pia anasema kabla haujatoka tumboni mwa mama yako alifanyeje? Alikutakasa. Maana yake alikutengeneza, alikuandaa, alikutenga kwa ajili ya kazi fulani ambayo unapaswa kuifanya hapa duniani. Majeshi, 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 majeshi. Majeshi, majeshi. Haya, twende tena. Mungu anamwambia Yeremia, kwa hiyo kabla sijakuumba nalikujua. Na kabla hujatoka tumboni mwa mama yako nalifanyeje? Sasa hiyo nalikujua. Mungu unanijuaje? Kwa sababu anavyokujua Mungu ndio ukweli kuhusu wewe. Nisikilize. Yesu anasema Roho Mtakatifu atakapokuja atawaambia kweli yote. Nadhani tusome kile kitabu cha Yohana 14 mstari wa 26. Yohana 14 mstari wa 26 anaongea kwa habari ya Roho Mtakatifu. Unajuaje wewe ni nani? Kwanza kabisa msikilize Mungu. Na Mungu unamsikiliza kupitia Roho Mtakatifu. Safari hii Mungu anaongea na wewe kupitia nani? Roho Mtakatifu. Msikilize Mungu anasema wewe ni nani? Mwangalie Mungu anasemaje kuhusu wewe. Ziangalie mbingu zinasemaje kuhusu wewe. Kuna kitu watu wanasema kuhusu wewe na kuna kitu mbingu zinasema kuhusu wewe. Kuna namna wewe unajiona na kuna namna mbingu zinakuona na kuna namna watu wanakuona. Hizo ni namna tatu tofauti. Kuna namna watu wanakuona, kuna namna wewe unajiona, kuna namna pia mbingu zinakuona. Usahihi zaidi upo kwenye namna mbingu zinavyokuona. Na mbingu huwa zinamuita mtu kama zinavyomuona, hata kama huyo mtu hajioni hivyo, hata kama huyo mtu haonekani kufanania hivyo, mbingu zitakuita kama zinavyokuona. Gideoni anatokewa na malaika, malaika anamwambiaje? Shujaa.
Shujaa. Maana yake mbingu zinamwona Gideoni kama nani? Shujaa. Kwa siku zote ambazo Wamidiani wataendelea kumuonea Gideoni, wataendelea kumuonea kwa sababu Gideoni hajajua yeye ni shujaa. Kwa hiyo ujinga wa Gideoni ndio ulikuwa unafanya Wamidiani waendelee kuwatesa watu na kuwaonea watu. The day you will realize yourself, ukajua jinsi ambavyo mbingu zinakuona, ukajua jinsi ambavyo Mungu anakuita, ukajua jinsi ambavyo mbingu zimekutengeneza, zimekusuka kuwa, ndio siku ambayo unaanza kushinda. Wale unaoona ni adui leo wanakushinda, unaona leo ni wabaya, wamekuzidi nguvu, wewe una nguvu kuliko wao, ila nguvu yako imejificha kwenye utambulisho wako. Angalia hilo andiko nimekwambia. Nimesema andiko gani hapo? Ameweka andiko gani? Yeremia eh? Ah, okay. Yeremia sura ya kwanza. Sasa Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba nalikujua, kabla sijakuumba nalikujua. Na baadaye Mungu anamwambia nimekuita kuwa na, nimekufanya kuwa nabii wa mataifa. Maana yake kila mtu uliye hapa kuna kitu Mungu alikufanya kuwa, na hicho ndicho utambulisho wako. Kwa hiyo Yeremia ukimuita Yeremia tu haitoshi, inatakiwa umuite nabii, kwa sababu mbingu zinamuita nani? Nabii. Kwa hiyo jina sahihi la kumuita Yeremia sio Yeremia, ni nabii. Ila ili Yeremia ni la watu sasa, kwa sababu kuna watu wengine hawaamini kama kuna unabii. Wao wanaamini Yeremia ndio jina halisi na sio kuitwa nabii. Ila jina la kweli kabisa la Yeremia ni nani? Nabii. Jina lako halisi ni yule wito na kusudi ambalo Mungu amekuwekea. Wewe ni mfanyabiashara, ndio jina lako halisi na rohoni ndivyo anavyokuita. Gideoni aliitwa shujaa kwa sababu alitengenezwa kwa ajili ya vita. Kuna watu mko hapa umejiita majina na watu walikuita, na wengine kuna zile nickname, kuna zile nickname watu wanajitengenezea, AKA, also known as. Kuna zile nickname watu wanajitengenezea. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine alikuwa anaitwa nani nani, naye akaongezea Sharobaro. Kwa hiyo kwenye yale alimuita, na anaona ni jina la maana Sharobaro, lakini Sharobaro rohoni ni jina ambalo halina maana ya chochote. Labda tu kama linatembea na nguvu za giza na kuharibu watu wavalie suruali hapa na kutembea tembea kama wagonjwa. Tembea tembea kama wagonjwa. Kwa hiyo mimi jina langu mbinguni wanavyoniona wananiita kwa jina la wito wangu. Na wewe pia unaitwa kwa jina la wito wako. Lakini pia utambulisho wa pili ambao mbinguni wanao kwa ajili yako ni utambulisho wa asili yako mpya. Baada ya kuzaliwa mara ya pili, wewe unaitwa mwana wa Mungu. Kwa mbingu zinakujua kama mwana wa Mungu. Mbingu zinakujua kama mwana wa Mungu. Na ukiwa kama mwana wa Mungu umekuwa kama Yesu tayari. Maana yake wewe ni Yesu duniani. Wewe ni Yesu duniani. Mbingu zinakuitaje? Mbingu zinakuita nuru ya ulimwengu. Maana yake kila unapokuwepo wewe nuru ipo. Kila unapoingia wewe nuru imezuka. Mbingu zinakuitaje? Isaya 52 ule mstari wa 3 na wa 4. Mbingu zinakuitaje? Isaya 52 ule mstari wa 3 na wa 4. Anasema hivi, anasema wewe ni kilemba cha kifalme kwenye mkono wa Bwana, ni taji ya uzuri kwenye mkono. Maana yake wewe ni taji ya uzuri, ni kilemba cha kifalme. Tafsiri yake ni kwamba kila mfalme akitaka kufunika kichwa chake, kichwa ni ishara ya utawala. Wewe ndo unakaa juu, wewe unakaa juu ya wafalme. Yaani wewe kuitwa kilemba cha kifalme, maana yake wewe unakaa juu ya wafalme. Nimesemaje? Wewe unakaa juu ya nini? Wewe unakaa juu ya nini? Nasema tena, wewe unakaa juu ya nini? Wacha tusome hapo, wacha tusome hapo Isaya 52. Ndio maana mtu asiyekuwa na neno pia la kutosha ni mtu asiyejijua. Isaya 52. Ni Isaya 62, sorry, 62 mstari wa 3. Isaya 62 mstari wa 3. Tena nianze mstari wa pili. Anasema na mataifa wataiona haki yako na wafalme wataujua utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya. Sikiliza, utaitwa jina jipya litakalo, anasema litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Maana Mungu atakuitaje? Jina lako jipya ni lipi? Anasema nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana. Maana jina lako ni taji ya uzuri. Taji ya uzuri. Nimesemaje? Taji ya uzuri. Kabla hujaniambia pastor, mimi nina roho ya kukataliwa, jiulize kwanza, Mungu anakuitaje? Mungu anakuonaje? Mbingu zinakuonaje? Wewe ni taji ya uzuri. Maana yote ambaye anataka kitu kizuri, wewe ndio hicho kitu kizuri sasa. Uzuri wako haujajificha kwenye mwili au kwenye sura au kwenye umbo au kwenye urefu au kwenye weupe na weusi ulionao.
Yaani ukijiona kama mbingu zinavyokuona, mtu wa Mungu ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa kama hujajiona hivi kutokea ndani ya kwamba wewe ni taji ya uzuri, yani regardless na mapungufu yote ulionayo mwilini, wewe ni taji ya uzuri. Wewe ni mzuri bwana. Mwambie jirani yako wewe ni mzuri bwana. Ah. Anasema wewe ni taji ya uzuri katika mkono wa Bwana na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wetu. Mungu anakuita kilemba cha kifalme, maana wewe ndio unayefunika wafalme kwa juu. Yaani wewe umetengenezwa kwa ajili ya matumizi ya kukaa juu ya wafalme, kufunika vichwa vyao. Majeshi, majeshi. Wewe ni mtu wa kawaida sasa. Wewe ni mtu wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Biblia inakuitaje tena? Biblia inakuita wewe ni mpakwa mafuta wa Bwana. Wewe ni mpakwa mafuta wa Bwana. The anointed of God. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili. Tena nianze mstari wa 5. Kuna majina mengi hapo Mungu amekuita. Yakala masatalabaya mandarakadabadabadabadaba. Jaribu la kwanza shetani anamfuata Yesu. Nakumbuka alimuuliza nini? Alimwambiaje? Ikiwa ni mwana wa Mungu, geuza mawe yao yawe nini? Mkate. Maana lile jaribu lilikuwa ni jaribu la kumpima Yesu, anajitambua, anajua yeye ni nani. Na Yesu alikuwa anajua yeye hahitaji kugeuza mawe ili shetani in fact alichokuwa anakifanya, alikuwa anataka kuona kama Yesu anajua utambulisho wake, lakini sasa anataka kumfanya Yesu atumie pia utambulisho wake kufanya ambacho yeye anamuelekeza. Yesu akakataa. Japo alikuwa anajua ni mwana wa nani? Wa Mungu. Ona hapa. Ona hapa. Petro wa pili sura ya Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 4 na 5. Anasema muendee yeye jiwe lililo hai. Anasema lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Mstari wa 5 anasemaje? Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai. Maana yake Yesu ameitwa jiwe lililo hai na wewe unaitwa jiwe lililo hai. Tafsiri yake wewe na Yesu mnafanana. Thamani zenu zinaendana. Utambulisho wenu rohoni unaendana. Wewe na Yesu wote mmeitwa jiwe lililo hai. Angalia. Angalia anasemaje? Anasema mmejengwa muwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Haya, twende mstari wa 8. Angalia sasa wewe ukiwa jiwe, ukijitambulisha rohoni kama jiwe, jiwe lililo hai, angalia kinachowatokea adui zako ni mstari wa 8. Anasemaje? Jiwe la kukwaza mguu na mwamba wa kuangusha. Ukijitambulisha kama jiwe lililo hai, rohoni unawaendea kama jiwe la nini? La kukwaza. Jiwe la kufanyeje? La kukwaza, a stumbling stone. Anasema in the rock of offense, na mwamba wa kuangusha. Ukijitambulisha tu hivyo adui zako wanaanza kuanguka. Wanaanza kujikwaa. Yaani kwanza unakuwa jiwe la kujikwaa, unakuwa jiwe la kujikwaza mguu, maana yake wanajikwaa, lakini pia unakuwa pia mwamba wa kuangusha. Sio tu wanajikwaa, mtu anaweza akajikwaa na asianguke. Kwa hiyo kwanza wanajikwaa, pili unageuka kuwa mwamba, wakati huo huo unawaangusha. Ukijitambulisha rohoni kuwa jiwe, unageuka kuwa lile jiwe ambalo mtu akiliangukia anavunjika, na hilo jiwe likimwangukia mtu linamsaga tikitiki. Ngoja nikuonyeshe hilo andiko, kitabu cha nadhani kitabu cha Warumi. Anasema jiwe hili likimwangukia mtu sana makanda rabababa ayakarababa. Mathayo 21 mstari wa 44. Mathayo 21 mstari wa 44 anasema hivi, naye aangukiaye juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika. Maana yake mtu yote akikuangukia, adui yote akikuangukia, yani bahati mbaya tu imetokea amekuangukia, anafanyeje? Anavunjika vunjika. Lakini pia anasemaje? Naye yeyote ambaye litamwangukia linamsaga tikitiki. Unageuka kuwa unga wa ugali ghafla. Sio tu unavunjika vunjika, unageuka kuwa unga wa ugali. Ninawaangukia adui zangu kama jiwe lililo hai, na wasaga saga tikitiki katika jina la Yesu. Ninawaendea adui zangu kama jiwe. Yaani ikitokea bahati mbaya wamenigusa, wanavunjika. Ikitokea bahati mbaya mimi nimewagusa, wanasagika tikitiki. Kwa hiyo ni hayo mawili. Yaani ukiendea adui zako hawana option. Wakikugusa wanavunjika. Ukiwagusa wanasagika tikitiki. Tuwaendee tuwaache. Tuwaendee tuwaache. Tuwaendee tuwaache. Tunawajia kwa jina la Yesu kama jiwe lililo hai katika jina la Yesu. Haya, rudi pale tena kwenye Petro. Rudi pale kwenye Petro. Sayakanda baraba. Mstari wa 8. Mstari wa 8 anasema
Kwa maana hujikwaza kwa neno lile wasiliamini, nao waliweka kusudi wapate hayo. Tena mstari wa 9 anasema bali ninyi ni mzao mteule. Maana yake wewe mtu wa Mungu ni neno mzao mteule ni mzao uliochaguliwa, ni uzao uliochaguliwa. You are the chosen generation. Wewe ni uzao uliochaguliwa na Mungu, mteule. Alafu anasemaje? Ukuhani wa kifalme, taifa takatifu. Yaani wewe ni taifa, alafu sio tu taifa, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Kwa Kiingereza hajasema tu watu wa miliki ya Mungu, anasema a peculiar people, watu ambao wametofautishwa, watu wa kipekee, wakitofauti na wengine. Peculiar people, watu wa namna yako. Anasemaje? Kwa nini Mungu amekufanya kuwa hivi? Hayo yote ambayo amekufanya. Angalia hapa anamalizia. Anasema mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyowaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya nini? Ya ajabu. Maana yake pia utambulisho wako umebeba uwezo wa kutangaza sifa za Mungu. Usipotembea kwenye utambulisho wako, kuna fadhili na sifa za Mungu unazificha. Ndio maana anasema sisi tukiamua kuwa nuru, watu wataziona tabia zetu na mwenendo wetu, watamtukuza nani? Mungu. Kwa hiyo kuna uhalisia wako na utambulisho wako ukiufunua mbele za watu, ukiufunua mbele za watu, watu wanamjua Mungu na kumtukuza Mungu kupitia wewe. Acha nikupe tena andiko jingine. Biblia inasema mtu aliyezaliwa mara ya pili hali yake ni kama upepo. Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Yohana sura ya 3 mstari wa 8 anasema upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini haujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Namalizia hapa watu wa Mungu, namalizia hapa. Namalizia hapa. Angalia, wewe uliokoka mara ya pili ni kama upepo. Angalia sifa za upepo. Hizi ndio sifa nataka ujue unazo. Yaani hata kama wewe hautakuwa upepo una uvum vum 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 vum, lakini kuna upepo ameuelezea hapa kwa sifa zake. Maana hizi ndio sifa ambazo wewe unazo. Anasema hivi, sifa ya kwanza ni kwamba upepo huvuma. Kila unapokwenda unapaswa kuvuma. Habari zako zinapaswa kuenea. Yaani wewe ni mtu maarufu kila unapokwenda. Wewe ni mtu mwenye mguso kila unapokwenda. Wewe ni mtu ambaye utavuma kila unapoingia. Hauhitaji kuloga, unahitaji kujua tu utambulisho wako ni kama upepo. Upepo unavuma popote unapokwenda. Alafu cha pili, anasema uvuma upendapo. Maana yake ni kwamba wewe mahali popote au sehemu yote utakayoitaka una uwezo wa kwenda na una uwezo wa kuvuma. Eneo lolote ambalo utataka kuvuma, lolote una uwezo wa kuvuma. Mahali popote au nafasi yote ambayo utaitaka una uwezo. Mtu mmoja akasema ukiona mimi nikitaka chochote ninakipata. Mnamfahamu huyo mtu eh? Ni nini kinampa hicho kusema hicho anachokisema? Amejua utambulisho wake. Upepo unaenda upendako, huwezi ukaupangia upepo. Ukiamua leo tunaingia bungeni, tunaingia. Leo tunaingia kwenye biashara, tunaingia. Leo tunaingia, tunaingia, hakuna kutuzuia. Kwa hiyo una uwezo wa kwenda popote upendako bila kuzuilika. Lakini cha pili, anasema na sauti yake waisikia. Maana yake ukitambua utambulisho wako kama upepo, sauti yako lazima isikike kwenye kizazi chako. Ukiimba sauti yako atasikia, ukihubiri sauti yako atasikia. Yaani maana yake ni kwamba you must be heard, lazima kizazi chako kikusikie. Sauti yake waisikia. Kwa hiyo hata kama hawataki wataisikia sauti ya upepo. Cha pili, sijui cha ngapi hichi? Anasema lakini haujui unakotoka wala unakokwenda. Maana yake kwa adui zako hawaelewi mwelekeo wako. Kwa adui zako hawajui ulipo. Yaani rohoni hawajui sasa hivi uko wapi. Rohoni adui zako kuangalia hawajui kwa sababu hawajui unakotoka, hawajui pia unakokwenda. Mtu ambaye hajui anakotoka wala anakokwenda, location yake haijui. Maono yako yamefichwa kwao. Mwelekeo wako umefichwa kwao. Hatima yako imefichwa kwao. Hawajui. Kwa sababu ili uweze kukizuia pia kitu, ili uweze kukizuia kitu lazima ujue sasa hivi anaelekea wapi. Lazima ujue sasa hivi yuko wapi. Ili uweze kumteka mtu na kumkamata mtu au kumzuia mtu, lazima ujue sasa hivi yuko sehemu fulani, anaelekea sehemu fulani. Basi sisi tutakutana naye sehemu fulani, tutamzuia. Hawajui, tunawachanganya hawa watu, hawajui. Ni mpaka tuwasaidie, tuseme tuko sehemu fulani, ndo anaelewa tuko sehemu fulani. Wewe jiulize tu na mambo yale ambayo yalitokea. Yule mtu unahisi alipitaje katikati yao? Na mambo hayo yanaendelea huko Iran huko na Israel. Mambo ya hatari sana. Na kuna watu huko Israel na Iran wanapita katikati yao tu. Piu, piu, piu.
Haya, twende. Anasemaje? Kadhalika na hali ya kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Kwa hiyo cha pili cha muhimu cha kufahamu, kaa na neno la Mungu. Njia ya pili itakayokusaidia kujitambua, kwanza msikilize Roho wa Mungu. Pili, kwa sababu hata Yesu, Petro anamtambua Yesu kupitia ufunuo ambao alipewa na Mungu. Kwa hiyo kaa na Mungu akupe ufunuo kuhusu wewe. Lakini cha pili, kaa na neno. Neno la Mungu, kaa na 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 neno la Mungu. Haya, maarifa mengine ya mwisho unayahitaji ni maarifa kuhusiana na mamlaka ulionayo. Mamlaka ulionayo, nguvu ulizonazo, uwezo ulionao rohoni. Wewe umeshiba nguvu rohoni, wewe umepewa funguo za kuzimu. Yaani rohoni wewe unazo, una uwezo wa kufunga kitu duniani na kikafungwa pia wapi? Mbinguni. Mathayo 16, 18, 19 anasema nyinyi mtafunga kitu duniani na kitafungwa pia wapi? Mbinguni. Maana yake umepewa uwezo wa kufunga duniani na mbinguni, na mbingu zikafunga. Ndio maana mtu kama Elia alikuwa anajijua, anasema nazuia mvua isinyeshe. Kwa neno la nani alikuwa anasema? Kwa neno la Mungu au kwa neno lake? Alikuwa anasema kwa neno langu. Kwa nini? Elia alikuwa anajua utambulisho wake na mamlaka alionayo. Alikuwa anajua ana uwezo wa kuzuia mvua, ana uwezo wa kuleta moto, ndio maana alikuwa anavitumia anavyotaka. Akijisikia tu anafanya. Akijisikia kuzuia mvua anazuia mvua. Akijisikia kuleta moto anasema haya na moto ushuke kama mimi ni mtu wa Mungu. Hebu angalia Elia alivyokuwa na mchezo na moto wa Mungu. Anasema kama mimi ni mtu wa Mungu, moto ushuke na uwale. Jua mamlaka ulionayo. Shetani atakuonea kwa sababu you don't know, haujui mamlaka ulionayo, kwa sababu utendaji wako unaathiriwa na ufahamu wako kuhusiana na mamlaka ulionayo. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Lakini cha nne unachopaswa kujua ndo zile silaha zetu sasa. Ujue zile silaha ambazo ziko upande wako. Ujue mkono wa Bwana, ujue jina la Yesu, ujue nguvu ya damu ya Yesu, ujue neno linavyoweza kusaidia kwenye vita vyako, ujue Roho Mtakatifu anaweza kusaidia kwenye vita vyako. Maana ujue pia wale walioko upande wako. Ujue malaika wa Bwana, ndio maana tunajifunza. Ujue tena nafasi ya mtumishi wa Mungu kwenye vita vyako vya maisha na vita vyako vya kiroho. Yako mambo mengi. Ujue nguvu ya imani kama silaha. Ziko nyingi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo leo tumemaliza hiyo kona ya kwanza ya silaha au device anayotumia shetani. Shetani anasafiri, nauli yake ya kukujia na kukuonea ni ujinga wako. Ukubwa wa ujinga wako unaamua ukubwa wa nguvu za shetani kwenye maisha yako. Ukubwa wa ujinga wako unaamua ukubwa wa uonevu wa shetani kwenye maisha yako. Anasema mtaifahamu kweli, nayo kweli itaweka nini? Mtaifahamu kweli, nayo kweli itaweka nini? Huru. Maana yake kiwango cha uhuru ulichonacho kwenye maisha kinaendana na kiwango cha kweli ulichonacho. Kweli ulionayo ndio kweli inayokuweka huru. Sio kweli usiyokuwa nayo, ni kweli uliyoko nayo. Anasema mtaijua kweli, na ile kweli mnayoijua ndio itakayokuweka. Kuna deliverance haufanyiwi na mchungaji, unafanyiwa na neno, unafanyiwa na maarifa. Na hiyo ndio deliverance kubwa kuliko zote. Anasema Roho wa Bwana, anasema mahali alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye nini? Penye uhuru. Maana yake Roho wa Bwana akiondoka hauna uhuru. Ila ukiwa na maarifa wewe unakuwa huru kweli kweli. Kiwango cha juu cha uhuru ni taarifa. Na mwaka huu Watanzania wameamka katika jina la Yesu. Watanzania wameamka katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako tuombe kwa dakika chache. Simama kwa miguu yako na tuombe ile ombi. Habakuki sura ya 2 mstari wa 14 anasema na dunia itajawa na maarifa ya kumjua Mungu. Anasema dunia itajawa na maarifa ya kumjua Mungu. Dunia itajawa. Mwambie Bwana, kuanzia sasa tupe watungaji na watumishi wako waliobeba ufunuo wa neno lako, ufunuo wa nguvu zako, ufunuo wa uweza wako, ambao watatusaidia tukujue na tuzijue njia zako na tujue namna unavyoongea, tujue namna unavyotenda kazi. Hebu anza kuomba ile ombi katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, ninakusihi Roho Mtakatifu, ranta baba shanda ramama lezakata rababa sakataya lekansanta rababosa riamakata radabasanda repakatorianta rabababa ezakataranda baba saka rekata baba baba saparadaba rekota mama sanda rianta kaparadaba esakata mama saka lekatarakapaya ezakata lamanda. Baba, tupe ufunuo, tupe ufunuo tukujue zaidi, Tupe roho ya hekima na ufunuo ili tupate kukujua wewe zaidi. Tupe roho ya hekima na ufunuo ili tupate kukujua wewe zaidi katika jina la Yesu. Rakapashanta rekanta rababa isakatanama lekapabababa rakatakatapa rekasakapalia lekanta rababa. Bwana, mimina roho yako ya kukujua wewe juu ya taifa la Tanzania. Umesema ya kwamba kwa sababu wamekataa kukujua na umewakataa wasio makuhani wako. Baba, usitukatae, tumekubali kukujua na tupo tayari. Jifunue kwetu zaidi, jidhihirishe kwetu zaidi. Ramashakataya rekatarababa. Baba, tupe ufunuo juu ya mamlaka na asili yetu mpya ya baada ya kuzaliwa mara ya pili. Tupe ufunuo kuhusiana na asili yetu mpya, tutambue ya kwamba Bwana, sisi sio wa kawaida, tumegeuzwa kuwa viumbe vipya, viumbe ambavyo havijawahi kuwa, viumbe ambavyo havijawahi kutokea, viumbe vyenye uwezo juu ya kila nguvu ya giza katika jina la Yesu. Bwana Yesu, tupe ufunuo, tupe ufunuo, tupe ufunuo, tutambue mamlaka tulionayo kinyume na kila nguvu ya giza, mamlaka tulionayo kinyume na kila wakuu wa giza. E Bwana, ninapolisoma neno lako Bwana, nipe ufunuo mpya kuhusiana na asili yangu, nipe ufunuo mpya, nikujue kwa namna mpya, nikujue kwa namna mpya. Ukamwambia Musa, safari hii nitalitambulisha kwa namna mpya ambayo hakuwahi kunijua. Walizoea kunijua kwa jina hili, lakini sasa nitajitambulisha kwa namna mpya kwao. Nipe namna mpya Bwana, nikujue tena kwa namna mpya, nikujue tena, nipe ufunuo mpya. Rakapayakashanda rekataradabadaba mashaparakataraba lekasanda ramamama riakaparakata shakapaliata lekarata namama mashaparataya rebobo sapalata lekataradaba esakamamama riakataragada ekabababababa riakapayakata zekanturia katabababa esaparamamama rekapayata isatatata ratatatata ratatatata rakapapapa katika jina la Yesu,
katika jina la Yesu. Baba, tunakuadhimisha, unastahili heshima, e Bwana Yesu. Bwana Yesu, namwombea kila mmoja aliyeko hapa, anza kudhihirika sawasawa na asili yako katika jina la Yesu. Kuzimu waanze kukuona sawasawa na asili yako katika jina la Yesu. Biblia inasema uwafanya watumishi wake kuwa miali ya moto. Kuanzia sasa umegeuzwa kuwa mwali wa moto katika jina la Yesu. Mbele ya adui zako wewe ni moto unaoteketeza katika jina la Yesu. Mbele ya adui zako wewe ni moto unaokula katika jina la Yesu. Mbele ya adui zako wewe ni moto unaoharibu katika jina la Yesu. Kama ambavyo watu wanaogopa moto na shetani ameandaliwa moto na anauogopa moto, ndivyo ambavyo na wewe pia kila utakapokuwa, hakuna nyoka wala nguvu ya giza itavumilia uwepo wako katika jina la Yesu. Biblia inasema Paulo alipochochea kuni, moto kazidi kuwaka, nyoka akatoka kwa sababu ya ule moto. Kila utakapokuwa, uwepo wa giza usiweze kuvumilia uwepo wako kwa jina la Yesu. Mapepo, wachawi, majini, ukikaa nao mahali pamoja wasiweze kuvumilia uwepo wako katika jina la Yesu. Biblia inasema wewe ni nuru ya ulimwengu, kila utakapoingia giza lianguke na kukimbia kwa jina la Yesu. Nasema kila utakapoingia giza lianguke na kukimbia kwa jina la Yesu. Kila uliye hapa, bila nakuita, wewe ni silaha za Bwana. Wewe ni silaha za Bwana. Maana yake wewe unaweza kugeuka kuwa silaha yoyote. Rohoni geuka kuwa silaha inayoteketeza na kuangamiza kwa jina la Yesu. Kwenye ulimwengu wa roho na kugeuza kuwa silaha ya Bwana ya kuangamiza, ya kung'oa, ya kuharibu. Wewe utaharibu kila adui zako katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tunakushukuru na kukuadhimisha kwa ajili ya mambo haya katika jina la Yesu. Baba, ninaomba nguvu yako ya kuendelea tena kufunga, ya kuendelea tena kuomba, ya kuendelea tena kusoma neno, ya kuendelea tena kusoma vitabu, ya kuendelea tena kujifunza na kurudia maombi haya tena na tena na tena katika jina la Yesu. Iwe juu ya kila mmoja uliyeko hapa na uliyeko mtandaoni katika jina la Yesu umeomba, amen. Sasa kama ulikuja na sadaka yako, kama sadaka yako tumtolee Bwana Yesu.